Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumegeda ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya siku ya jana bwana, mitandao ya kijamii kupokea taarifa za huzuni kuhusiana na waliofukiwa na jengo ambalo lilidondoka huko Kariakoo jijini Dar es Salaam, na majeruhi kuwa wengi sana siku ya jana, na mpaka siku ya leo bana kutajwa listi ya majeruhi ambao kiukweli imeonekana kwamba kama vile wameongezeka. Na siku ya jana tulipata takwimu na taarifa ya kwamba vifo vilikuwa vya watu 7 na majeruhi walikuwa 48, lakini kwa taarifa ambazo zimetufikia usiku wa jana kuamkia leo, na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mzee mzima Albert Chalamila bana alizungumza kusema ya kwamba majeruhi wameongezeka kufika 79 na kusema ya kwamba anashukuru Mungu ya kwamba majeruhi wamekuwa wengi kuliko watu ambao wamekumbwa na kifo, kwa maana kwamba vifo vimekuwa vichache kuliko majeruhi, na anaamini ya kwamba majeruhi wamekimbizwa hospitali na as soon as possible watarudi katika hali ya kawaida. Lakini vifo mpaka hivi sasa bana ni vifo 7 na mpaka hivi sasa bado wanaendelea na zoezi la kuokoa miili ile ambayo imefukiwa na jengo. Lakini pia wameendelea kuzungumza kusema kwamba taarifa kamili na takwimu za waliokufa lakini wanaoendelea kutolewa huko chini kwenye hilo jengo bado zinaendelea kukusanywa, na zitakapokuwa zimekamilika basi wataendelea kutangaza kwenye mitandao ya kijamii, na wote ambao wamekuwa wakifuatilia hili tukio waelewe kwa maana kwamba vifo vingapi, lakini pia waelewe majeruhi wangapi mpaka hivi sasa. Lakini kwa taarifa na takwimu ambazo zipo mpaka hivi sasa ni kwamba majeruhi ni 79, lakini kwa upande waliokufa mpaka hivi sasa wapo 7. Lakini pia mzee mzima Albert Chalamila bana aliendelea kuzungumza kusema kwamba majeruhi wamekimbizwa hospitali ya Muhimbili na hospitali nyingine za rufaa ambazo zimekuwa zikipokea hawa majeruhi huko jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo ameendelea kuwatoa hofu wa Tanzania kwa kusema kwamba waendelee kutoa sala zao, lakini pia waendelee kumwomba Mungu aendelee kuwaponya wale ambao bado wapo chini ya hilo jengo. Lakini pia Albert Chalamila amezungumza kwa kusema ya kwamba kitu ambacho ameendelea kuhakikisha ni kwamba wameisogeza oxygen huko chini, kwa maana kwamba wametengeneza miundombinu ya kuwapatia oxygen wale ambao bado wako chini, lakini bado zoezi la uokoaji linaendelea huko Kariakoo jijini Dar es Salaam. Sasa baada ya maneno haya, baada ya kupokea taarifa ya kwamba baadhi ya vifo ambavyo nimekutajia hapo, lakini pia baadhi ya majeruhi, baadhi ya mashabiki walitamani kufahamu, lakini pia baadhi ya Tanzania walitamani kufahamu ya kwamba nini sababu ambayo imepelekea kusababisha hilo jengo huko Kariakoo kuvunjika. Maana sio kitu cha kawaida kuona jengo kubwa kama hilo la Kariakoo ambalo limedumu kwa muda mrefu kuvunjika kirahisi rahisi kama hivi. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikiulizwa sana na baadhi ya Watanzania kutamani kuelewa kwamba nini ambacho kimepelekea kusababisha ili jengo kuvunjika bwana. Sasa miongoni mwa ripoti ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend ni kwamba moja ya wajenzi ambao walikuwa wakifanya ukarabati lakini pia wakiendelea kufanya maboresho kwenye hili jengo, moja ya mjenzi kama nilivyokuambia hapo amezungumza kwa kusema ya kwamba kilichopelekea kusababisha kubomoka kwa hili jengo ni kwamba hili jengo bana lilichoka sana, kwa maana kwamba zile nguzo ambazo zilikuwa zikishikilia hili jengo zilikuwa zimechoka, na hawa walipopewa hii kazi ya kutengeneza kuongeza hizi frame ambazo watu watafanya biashara hapo, walipokuwa wanaendelea kuvunja hizi nguzo za chini, walitoa taarifa kwa kusema kwamba hizi nguzo bana kiukweli zimekuwa kama vile zimechoka, sababu ni nguzo za muda mrefu. Kwa hiyo ni bora waache kufanya hilo zoezi la kuongeza hizo frame za kufanya biashara, watengeneze mazingira kuanza kukarabati hizi nguzo, kwa sababu wanapoendelea kuvunja kiukweli huenda ikaleta madhara. Na mara kadhaa wamekuwa wakiwataarifu wale ambao wamekuwa wakifanya kazi hapo kusema kwamba hili jengo bana inaonekana kwamba hizi nguzo ambazo zimeshikilia hili jengo kama vile zimekuwa wiki, kwa maana kwamba dhoofu, kwa maana muda wote na saa yote inaweza zikavunjika. Kwa hiyo katika swala zima la ukarabati wa hawa mafundi walishatengeneza mazingira ya kuzungumza kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo huyu msemaji ambaye amekuwa akizungumza kuhusiana na hiki ambacho alikuwa akikifanya katika zima la kujenga hapo chini, kuongeza hizi floor ambazo watu wengi wangekuja kufanya biashara, alizungumza kwa kusema kwamba hizi nguzo ambazo zilishikilia hili jengo bana zilikuwa zimedhoofika, kwa maana kwamba walipokuwa wanaendelea kuvunja kwa kutumia sulula, pengine walipokuwa wanavunja kwa kutumia nyundo, ilikuwa imetengeneza labda kusababisha hii mitikisiko ambayo imepelekea kusababisha kuanguka kwa hili jengo na kuweza kufunika baadhi ya watu ambao walikuwa wakifanya kazi hapo. Na taarifa za kubomoka hili jengo zilitokea siku ya jana asubuhi, kwa maana kwamba ilikuwa majira kama ya saa 3 hivi hili jengo lilipokuwa limevunjika. Na asubuhi hiyo hawa watu ambao walikuwa wakifanya kazi hapo Kariakoo, kwa maana kwamba tayari walishafungua maduka, lakini pia hata hawa ambao wamekuwa wakifanya repair, kwa maana kwamba akitengeneza hilo jengo kwa ajili ya kuongeza baadhi ya frame za kufanya biashara, nao pia.
Walishafika kwenye hilo eneo na walipoanza kufanya yale ambayo kwa akiyafanya kwa zima la kutengeneza ukarabati, na ndipo hapo ambapo tukio limetokea. Kwa dhhirisha kwamba kwa hiki ambacho kinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii ni kwamba moja ya mtengenezaji wa hili jengo kuna kwamba ambaye alikuwa akiongeza hizo floor kwa ajili ya watu kufanya biashara amethibitisha huenda ikawa labda udhaifu wa hili jengo, kwa maana kwamba lilikuwa ni jengo la muda mrefu, na ndio hicho ambacho kimepelekea kusababisha kuvunjika, kwa maana kwamba baada ya kuzungumza hayo baadhi ya mashabiki, lakini pia baadhi ya Tanzania wamezungumza kusema kwamba inatakiwa sasa watu wawe wanafuatilia katika zima la kuboresha hayo majengo huko Kariakoo, kwa sababu ni kweli majengo ya muda mrefu sana tokea enzi hizo. Kwa hiyo ni heri wangeendelea kufanya ukarabati kabla ya kuwaruhusu watu kuendelea kufanya kazi kutokana na kuepusha matatizo kama haya. Ukweli ni kwamba ni tatizo ambalo kiukweli limelikumba Tanzania, lakini pia ni tatizo ambalo kiukweli taifa letu la Tanzania inabidi liomboleze, na baadhi ya wasanii mbalimbali, lakini pia viongozi mbalimbali wa serikali wameendelea kutoa pole kwa wale wote ambao wamepata majeraha, lakini pia kwa wale ambao wamefiwa na wapendwa wao, kwa maana kwamba wameendelea kuhakikisha watakuwa nao sambamba kwa kipindi hichi kigumu. Lakini pia sisi kama Bio Media tunaendelea kutoa pole, lakini pia tunaendelea kuwasihi wale wote ambao wamefiwa na wapendwa wao kwa kipindi hichi kigumu na kuendelea kuombea roho za marehemu, lakini pia tunaendelea kuombea majeruhi wote ambao wamepata majeraha kwenye hili jengo waendelee kupata matibabu, lakini pia Mungu azidi kuwapambania waweze kurudi katika hali yao ya kawaida, kwa maana kwamba bado tunaendelea kukusanya mfululizo wa habari ambapo kadri tunapokuwa tunatufikia hapa Bio Media tutazidi kukusogezea wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media juu hiki ambacho kinaendelea. Lakini mpaka sasa kama nilivyokuambia hapo, takwimu ya vifo ni 7, lakini wale ambao wamepata majeruhi ni zaidi ya 79. Kwa hiyo endelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata mfululizo wa habari hii na nyingine nyingi hapa Bio Media. Kwa hiyo dhahiri shahiri ya kwamba tunazidi kutoa pole sisi kama Bio Media, lakini pia tunaendelea kusisitiza majengo ya Kariakoo ambayo tayari hivi sasa yameanza kuchoka yangefanyiwa ukarabati ili kuepusha dhahma kama hii ambayo imeikumba taifa letu ya Tanzania. Roho za marehemu wote ambao wamekumbwa na hili tukio la kuangukiwa na hilo gorofa huko Kariakoo zipumzike kwa amani. Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe. Lakini kwa wale wote ambao wamepata majeruhi, basi Mungu atazidi kuwapambania na atarudi katika hali yao ya kawaida. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.